Maji hapa brother.
Ah, shukrani sana. Nidhani utaninyima maji ba.
Eh. Ah, fresh usiwaze.
Vipi?
Ah, poa vipi?
Mimi natoka.
Ah, okay fresh.
Chakula nimekuwekea mezani hapo.
Ah, okay noma.
Haya.
Poa poa.
Hii ndo zali ya mentali sasa. Kumbe kuna chakula tena. Nimeomba maji, kumbe hadi chakula kipo, lazima niforce nile na haya maji siyamalizi ili nipate sehemu ya kuweka hicho chakula. Sitaki nimalize maji yote. Asante sana. Nidhani utaninyima maji.
Umetosha?
Eh.
Mimi niko ndani basi.
Haina noma, bora mimi niingie tu.
Uingie ndani.
Tule.
Eh?
Yaani ni kuangalia wakati unakula. Maana unajua sisi kwenye mila zetu mtu haruhusiwi kama hivyo, mtu akiwa anataka kula hapo ukaondoka hivyo hivyo, mila zetu haziruhusu.
Ila mila zenu zinaruhusu kuangalia watu wakiwa wanakula.
Eh, haina shida.
Wewe Mzaramo?
Ah ah. Muha.
Umetoka Bongo?
Eh.
Wasalimie kina Zuchu.
Sema wali wenu mnene mnene.
Mm.
Hadi raha.
Enjoy.
Ya, sawa, shukrani sana.
Ah ah. Mbona unataka kula? Wewe umekuja umeomba chakula, umeomba maji.
Nimeomba maji
Sasa mbona unataka kula vitu ambavyo hujaviomba? Hujui ni dhambi. Ulimsikia yule mdada amesema kwamba pale chakula au tuleni chakula. Ah?
kidogo tu.
Mm. Kunywa maji.
Pale niliacha kunywa maji ili kusudi niache nafasi ya chakula
Oh. Hapa kuna nafasi ya maji ndio maana kuna nafasi ya chakula.
kidogo tu.
Kidogo nini?
Yaani nyie nani?
Mm?
Kid...
Wewe umekuja unataka maji.
Eh, nimepewa.
Umepewa maji hujapewa maji? Sasa mbona unataka kuangalia vitu ambavyo havikuhusu? Hii kuna bajeti yako hapa.
Alafu kiongea hivi unajua kaharufu ni kazuri kai nani ikawali.
Mimi mwenyewe nasikia hadi raha. Mm? Tulia. Mapenzi sisi huwa tufagilie. Sawa?
Basi eh.
Wewe ni shabiki wa Manchester.
Eh.
Ndio maana ungekuwa Chelsea ungekula.
Mimi wa Chelsea.
Hata Chelsea wale wanafanya vibaya sana.